بلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuumba sisi wanadamu, akataka kwetu sisi tumwabudu na akatupa uwezo wa kumwabudu, lakini akaweka ndia kama hizi zitufanye sisi tumuelewe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa kuna kitandawili kikubwa kwa mwanadamu kuweza kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu katika kitu ambacho kwamba mpaka sasa chamtatiza au chamsumbua akilini mwake, alikuwa ambacho akikitafuta ni kuwa yeye aelewa kwamba Mwenyezi Mungu ameumba jinsi nne, yani zitu aina nne. Kuna zitu huitwa jamadati, upepo, mai, alafu kuna na zitu huitwa nabatati, mimea. Hizi aina ya kwanza ambao ni mai, mitanga, ardhi, sijui miti, sijui upepo, kazi yake ni kunufaisha mimea. Mai kazi yake ni kunufaisha mimea, ardhi kazi yake ni kunufaisha mimea, upepo kazi yake ni kunufaisha mimea. Kuna pepo kazi yake ni lawaqiha, kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pepo za kupaisha. Kuna miti mingine mpaka ipaishwe. Sasa kuna mingine upaishwa kwa upepo. Alafu hizi nabatati, mimea, ikawa baada ya kuwa yoyo hunufaika kutokamana na jamadati, zile zitu zilizokuwa na roho, yani zitu ambazo kwamba hazikui. Huwezi kuweka mai kwenye tupa, siku ya pili ukaya ukaona yale mai yamekuwa tupa mbili, haya yatabaki vile vile tupa moja mpaka kufa kwake. Hizi ndio nkulu jamadati, yani zitu zilizokuwa na mabadiliko ya kukua wala kupungua. Sasa hizi kazi yake hunufaisha nabatati, mimea. Mimea ndo huvia, hutofautiana na zile kwa kuvia. Mara ukaiona sasa mti umekuwa mkubwa, mara sasa mti tena umekomaa, sasa uanze kufifia. Sasa zile kazi yake ni kukuza hizi, na hizi jamadati zikawekwa mimea hini kazi yake ni kunufaisha hayawani. Sasa hayawani hunufaika na jamadati, hayawani hunufaika na nabatati. Na huyu hayawani akaweka kazi yake ni kunufaisha binadamu. Sasa binadamu hunufaika na hayawani, binadamu hunufaika na mimea, binadamu hunufaika na jamadati, kina upepo na hewa na mai na mitanga na mawe. Sasa hizi mai, hewa, sijui nini, kazi yake humtumikia mimea. Mimea kazi yake hutumikia hayawani, hayawani kazi yake hutumikia binadamu, binadamu humtumikia nani? Sasa binadamu atafuta hii Nguvu na hii system alioipanga, nani alopanga system kama hii? Ndio Mwenyezi Mungu akatuma mitume kwa kuambia nyinyi kile mkitafutacho ni hoyo Allah. Na ikawa haina budi mwanadamu akubali kwa kitabia. Wakati wewe umeokota simu msikitini ukaitangazia, jamani, kuna simu hii ni akaya mtu akanena ni yangu na asiye mwingine, huna budi ukubali kwamba huyu, kwa sababu wewe ulikuwa watafuta mwenyewe. Binadamu siku zote alikuwa atafuta huyu alopanga mpangilio huu ni nani? Sasa wakaya mitume kutuambia huyu ni Allah. Pili, ikawa hakuna kilokuya cha kinyume kunena asi Allah ni mimi. Wajua siku zote ikiwa ile simu umeitafutia mwenyewe, akaya mtu akanena ni yangu na mwingine akatokea akanena ni yangu. Sasa hapo tunataka ushahidi, huyu atoe dalili kuwa ni yake na huyu atoe dalili. Lakini hakukutokea mtu kwenye ile holi, hakukutokea mtu msikitini, ila yeye tu akanena, jamanini, hii simu ni yangu. Haikupi wewe ila kuamini kwamba ni yake, kwa sababu hakuna upinzani wa anena hii ni yangu. Kwa hiyo walipokuya mitume wakatwambia kwamba hiyo nguvu muitafutayo ni Allah, ni Mwenyezi Mungu. Ikatubidi sisi tufanye nini? Tuamini kwamba ni Mwenyezi Mungu. Lakini sasa si kuna wanaodai kuna Mungu yua, kuna Mungu sijui nini. Hawakuya kunena hoyo si Mungu. Wajua mpaka sasa yua hayanena kwamba Allah si Mungu, wala hayanena kwamba yeye ni Mungu. Sasa alonena kwamba wale si Mungu ni yeye Allah peke yake. Hakuyatokea ng'ombe akanena, hey, nyi Waislamu, hoyo Allah si Mungu, mimi ndo Mungu. Yeye mwenyewe hayui kamwe kama yeye ni Mungu. Mewekwa kuwa ni Mungu na yeye mwenyewe hayui kama ni Mungu. Alafu haiwezekani wewe uwe una institute tu, muna madrasa, alafu madrasa kama ile hauna nidhamu nayo. Watupe nidhamu ya yua. Yua ameweka nidhamu gani? Aabudiwe saa ngapi? Saa ngapi ndio bora kuabudiwa? Anayeabudu atamlipa nne, asiyemwabudu. Hakuna manhaji, hakuna syllabus, hakuna kanuni, hakuna sharia. Hakuna sharia ya yua, hakuna sharia ya ng'ombe, hakuna sharia ya bagwani, hakuna sharia. Kila anaodaiwa kuwa ni Mungu hana sharia yake, hana anayeniabudu nitampa kadhaa, hana, hakuna kabisa. Lakini muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwatumiliza mitume wakaya wakatuambia kwamba hicho nyinyi mnachokitafuta kukijua ni kipi, ni basi ni Allah. Alafu mwenyewe Allah akatuwekea sharia zake, akatuwekea mipangilio yake, mwenye kuniabudu mimi kadhaa, akatuwekea dini yangu niloitaua, kwa kujua kwamba kila mmoja atadai ana dini. Ndio akatuambia waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu inna ad-dina inda Allahi alislam. Dini peke yake ambayo kwamba yafaa kuitwa ni dini kwa Mwenyezi Mungu ni alislam. Na yoyote ambaye kwamba atakuwa ana kitu chochote isokuwa dini ya Uislamu, kuona chochote hakitokufaa. Kwa hiyo kitu peke yake kitakachotufaa ndugu zangu ni kushikamana na dini ya Uislamu. Asokuwa na dini hatonufaika na kile alonacho, kiwe kitakavyokuwa. Ndio bwana mmoja akatupigia mfano akatuambia kwamba kulikuwa na familia ikisafiri. Familia kama hii ni mkusanyiko wa mume na mke na watoto, wako ndani ya gari, wakawa kusafiri. Walipofika njiani, akasimama mtu kutaka lifti kama kawaida. Pengine wewe wasafiri, mtu akakusimamisha gari ataka lifti. Yule baba ndo aendesha gari akamuuliza, we nani? Akamwambia mimi ni mali. Ule mtu, mimi ni nani? Mimi ni mali. Baba akawazungukia wale mke na wana, haya, huyu anena ye ni mali, mwaona iye. Wale wakamwambia, ah, baba mpe lifti bwana, mali ndo tukiwa na mali tutaweza kwenda hoteli tutakayo, tutaingia mahala tutaenjoy, tutafanya tupendalo. Senti bwana hizo muhimu muhimu katika maisha. Kitu muhimu utakiwa uwe nacho katika maisha nini? Senti. Kama wengi katika watu wa fikra zao huona wao senti, bila senti hakuna chochote.
Yeye huona senti ndio kila kitu. Bwana tukue bwana, mpe lifti bwana. Kweli wakampa lifti, kabeba mali wakaenda naye. Kifika ndiani akasimamisha mtu mwingine. Baba amuulize, we nani? Amwambia mimi bwana ndio serikali. Ha? Mimi ndio serikali, mkubwa wa polisi, mkubwa wa KDF, mimi ndio prime minister, mimi ndio CS, sijui ndo nani ndo nani. Almuhimu mimi ndio asulta, power yote iko kwangu. Baba akamuuliza mkewe na wane, haya mwasemaje? Ah, mtukue huyo, hakuna roadblock atakaye kutusumbua. Kibeba huyo bwana, funguliwa kila mahala bwana, hakuna kuinspectioniwa, hakuna chochote. Tukue bwana, ndo tutakao sisi bwana, na tutaweza kuingia mahala popote tukifika na yeye tu, wakisha sura zake huyo, kitambulisho tosha huyo. Akamtukua. Kama watu hivi sasa waona wao wakishakuwa na wakubwa wa serikali, wakishakuwa karibu na watu wa serikali, ndo washapata kila kitu. Na akawa hujigamba bwana, mi bwana wewe, angalia simu yangu imejaa ma contact ya wakubwa, mimi bwana serikali ninayo hapa mikononi. Akaona ndio khalas, yani amefika pale kilele cha kuwa yeye sasa hana matatizo yoyote katika maisha yake. Haya, twende safari, endelea. Sasa gari kaondoka, yaenda, ikifika mbele, muona mtu amesimamisha, mtu wa kawaida tu, bwana we nani? Akamwambia mimi ndio dini, mimi ni dini. Ha? Dini maana kwa lugha sasa za kuambia mimi mtu wa tablighi. Akauliza vipi tumtukue? Akana hoyo kwanza hapa hakutowashika nyimbo za balo, hakutowashika rusha, hakuna rusha roho tena, itakuwa kila ili kufanya hivi haramu, fai, madhambi, Mungu amekataza. Tatukoma hapa hiyo dini, fai TikTok, haifai sijui nini, takosesha raha bwana, mambo kubeba dini hapa ndani ya gari. Wewe wenyewe si wenyewe, baada hapa tuko kwenye safari, twa enjoy, twala raha, twala happy. Kutilia madini hapa watu na ziemba zao hapa, tatukosesha raha, tatufalia nne wa kubwa, itakuwa haramu, haifai, Mtume hapendi, sijui makruhu, sijui nini, safari itatumbukia nyongo. Hatana na watu wa dini bwana, taki dini sisi. Sisi tumetoka wenyewe, tumekuwa hapa nkula pare, ndio watu wengi wanavyoishi. Waona wao kushika dini uko, utakosa amani, utakosa maisha mazuri, utakosa raha, utakosa starehe, utakosa kufanya utakalo. Ule baba akamjibu ule mtu ambaye kwamba amemwambia mimi ndio dini, akamwambia bwana, samahani, tutakuhitajia lakini sio sasa, bado. Sisi sasa tripu hii tuliokuwa nayo sisi haitaki udini dini, inataka dini kidogo tuiweke pending, tuache tumalize hii tripu, tripu nyingine inshallah tukipita tutakutukua. Na sisi tunataka dunia, tunataka starehe, na dini itatukosesha haya yote. Dini kazi yake kuharamisha haramisha tu, ili halifai, ili halinini, na itatuchosha, itatutaabisha. Mara hii haramu, mara hii halali, mara ombe wanawake vaeni mitandio, mara ifinikeni, mara istirini, mara msivae mashuga ya kuambata, mara msitoke zitwa wazi. Hasa sasa sisi tutaweza hili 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 hili, wewe yua tena watu wa dini. Watu wengine wanawake wakwambia bwana, ukiolewa na mashehe wewe itakuwa kazi yako kuvaa majilbabu tu, uvae chochote. Mwanadamu taka ule raha, ule nini, ule pare. Maisha ni haya mafupi, raha jipe mwenyewe, ngojea upewe. Haya, ule bwana wakamwata wale vijana, baba watana naye bwana, twende. Wakaondoka. Walipoondoka kifika Mbee Katiti road block, kanena tatufanya nini ule askari mwenyewe akiona hapa tuko na mkubwa, serikali tunayo sisi, mkubwa wa traffic wote tunao sisi, tatufanya nini? Akasimamisha mwenyewe baba yuwajigamba, Yule askari aliyosimamisha ile gari akamwambia dereva, naomba ushuke. Dereva akashuka. Aliposhuka akamwambia, safari yako mwisho ni hapa. Ha? Hapa ndio wewe mwisho safari yako. Kwani wewe nani? Akamwambia mimi ni Israeli. Ha? Na mkubwa pale? Hakuna mkubwa wa kuweza mimi kisha kupata amri ya Mungu hakuna weza kunirudisha. Serikali nayo mimi, hakuna serikali yula amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo serikali yako ni kwako wewe, lakini serikali ya mimi kumtukua mtu roho, hata wao rais mwenyewe pia humtukua. Akamwambia, hebu ngoja tuangalie hapa ndani ya gari yako, una dini? Akamwambia, nimemwacha hapo nyuma tu, ngoja nirudi nimtukue. Akamwambia khalas, kwisha, hakuna tena nafasi. Lakini nina serikali nzima hapa, na mfalme na gavana na waziri sijui na nani, hao wote hawakufalii. Hata akizunguka mkewe ameingia kwenye steering ule ameondoka, wamwatapokee. Dini hana na familia imemkimbia. Hali ya wengi tunavyoishi duniani, twaona kuwa na dini huto enjoy, lakini itafika wakati kila mmoja atayuta kwa nini hakushikamana na dini. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, yatba'ul mayitu thalath, maiti hufuatwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kimfuatao ni familia yake na mali, wayarji'u ithnan, ziwili zikarudi, na amali, ikabakia amali yako. Hata tuliwahi kupiga mfano mwaka mmoja kwamba ni mfano wa mtu kuoa wake wane, na hawa wake wane si wake wane kwa maana wake. Hata kama mwanamke ana mume, ana waume wane, ni yeye atauwe mume gani bora? Na kama ni mwanamume ayue ana wake wane, hata kama hayaoa anao hawa. Kuna mke huwa wewe wampigania sana, yani wamaliza time yako kwa ajili yake yeye, na yeye atahajali na wewe, lakini wewe huna nafasi, saa zote ni yeye. Na mke mwingine ni mke wamuhitajia wakati wa shida, wakati wa shida ndo humuhitajia, lakini ikiwa hakuna shida hata humuulizi. Na mke wa tatu ni mke ambaye kwamba wewe humjali, humtambui, lakini yeye akutambua. Na mke wa tatu ni mke yeye hukuthamini wewe sana na ni muhimu kwako wewe, lakini wewe hata habari na yeye huna. Sema mke wa kwanza ule ambaye kwamba wewe humaliza kila kitu kwa ajili yake yeye ni mali. Wewe piga huwa wataka uwe tajiri tu, hutaki kujua ni halali ni haramu. Wewe uko tayari kumtukane huyu, umalize huyu, muue huyu nini, upate utajiri. Mtu na miskini ukiwa huna dini ukaambiwa fulani yataka utoe kafara wewe, akifa fulani katika jamaa yako ndo utafungukiwa, uko tayari pia umtoe kafara, hutaki kujua wewe. Lakini mke kama huyu, sikia natija yake, mali haya. Mke wa pili ni familia yako. Mtu hamu yake ataka na familia, akipata yeye ataka na wendani wake wapate, hata kama ni haramu awape. Lakini hawa familia yeye sana huwategemea wakati wa shida. Wakati wakiwa na shida, hiyo mimi niko na familia yangu. Mke ambaye kwamba wewe humtambui, humjali, humthamini ni amali. Na yeye ndo mke muhimu kwako wewe, amali zako, kushikamana na dini. Sasa huyu bwana wakati wa kufikiwa na kifo, amewaita wake zake, amemwita mke wake ule wa kwanza, ule alikuwa yeye hana time hata ya kuswali jamaa kwa ajili ya mali. Maana mimi umeona wewe tayari kufa, utakuwa uketi na mimi kaburini. Maisha tamu, nenda huko, mimi nitazengia mume mwingine nioe. Hakuandama. Mke wa pili, familia wale, kwambia nenda, sisi uweza wetu takusindikiza paka wapi? Ziarani. Lakini ule mke ambaye kwamba wewe ulikuwa humthamini kabisa, humjali, nayo ni amali, akwambia bwana, mimi niko tayari kukuandama, Kuingia na wewe, lakini ukimwangalia amekonda, hana afia, hana rangi, hana siha, hana. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa humthamini, humlishi kisawasawa, hufanyi ibada kisawasawa, na ndiye mke ambaye ataingia na wewe kaburini. Lakini ulikuwa humtambui nini, neno si mpambe. Nataka wapambe haya. Wapambe wao wakwambia, mimi ukiapa kimaliza eda, wengine hata huyamaliza. Meshabuki na wanaume. Lakini huyu ambaye kwamba wewe ulikuwa humthamini, kwambia mimi niko tayari kuingia na wewe, lakini angalia nimebaki mifupa tu, sina afya. Maradhi yote nayo mimi, corona nayo mimi, sijui, kwa sababu ulikuwa huniangalii. Ibada, ibada, ibada. Kwa hiyo ibada ndiyo kitu muhimu sana tutakaloshikana. Dini ndio itatufaa kila mahala. Hakuna kitu ambacho kwamba kitatufaa isipokuwa ni dini yako. Dini yako. Mwenyezi Mungu atuambia man amila salihan fali nafsi. Usifanye kwa ajili ya fanya kwamba ni faida ni yako wewe, na hata kufanya baya si kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, afanya ubaya hujifanyia yeye. Hakuna anayemdhuru mtu. Wewe utasema nimeshamuonesha, nimeshamfanyia, nimemtia ndani, lakini hakika umejitia wewe ndani, hakika umejidhuru wewe, hakika umejinyanyasa wewe, hakika umejidhulumu wewe, hakika umejiumiza wewe. We huyui, we uona wewe tu, mwate sasa aonde. Yeye atazana mimi yule. Ni wewe utazana wewe mwenyewe. Lakini ingekuwa ni mkweli, ingekuwa wayayua mambo hakika yake, ungekuwa ni haraka kuweza kusamehe, haraka kuweza kusahau, ili uistareheshe roho, nafsi yako na roho yako. Katika watu wa ilmu falsafa, ilmu nafsi, saikolojia, wanena anayekosewa siku zote huumia kisaikolojia kuliko anayekosea. Mtu akikutukana usipomsamehe atakuumiza kisaikolojia kila siku, kila ukimuona siku moja bwana alinivundia heshima, yeye mwenyewe hata habari hana, wewe umiao ni wewe, kila ukimuona siku moja, lakini bwana sisahau ile siku. Umeona sasa wajiumiza mwenyewe. Lakini pale ukimsamehe mtu khalas, pia roho yako yaishi na waswa na raha na pumbao, na hakuna kitu kinamuumiza yule atakayekukuumiza kama kutoumia. Hakuna kitu kinamuumiza yule atakayekukuumiza kama kutoumia. Si hata kukuudhi wewe si udhike, basi yeye ndo huumia kabisa. Makureshi tatizo lao kubwa, dhiki yao kubwa ilikuwa kwa nini sisi kila tukimuudhi mtume haudhiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hilo ndo lilikuwa pa wao homework. Huyu tufanye lipi mpaka audhike? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ayua siku zote ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Si hata kuniudhi mimi siudhiki, basi khalas huwa mtabu kaka. Ndio Mwenyezi Mungu akanena katika Qur'ani, qul mutu bighaidhikum, mutakufa na chuki zenu. Maana yake huyu mumfanyia yeye mwenye habari hana. Na ndio Waswahili wakanena kullu jahili salama, hata habari hana. Wewe mfanyia yeye hata habari hana. Haya ndio maisha mazuri. Sasa kitu ambacho kwamba kitatunufaisha sisi binadamu kwa jumla ni dini. Hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kuwa ni manufaa kwetu sisi, ni kila mmoja iangalie ana dini gani uishishie. Je, dini yako ulionayo yastahiki kesho kuwa ni ngao yako ya kuweza kukutia peponi, ya kuweza kukukinga wewe na moto? Sitegemee fulani wala alani wala faltani. Dini peke yake, dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwambia Nana Fatima, fanya amali, mimi sitokukwasia kesho siku ya Kiyama. Na huyu ni Fatima binti Muhammad. Je, mimi na wewe? Kwa hiyo tushikamane na dini kisawasawa, tusiwe tukatarajia inshallah inshallah inshallah. Hakuna inshallah bila ya amal. Lazima inshallah ma'al amal, inshallah na huku twafanya, twaepuka mabaya, twaepuka kusengenya, twaepuka kukatana, twaepuka kutukiana, twaepuka kupokonyana, twaepuka kudhulumiana, haswa dhulma. Haswa dhulma. Dhulma ndio kitu kibaya. Mtu akiwa ataweza afe akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikono yake safi kwa kutawanya damu ya wendani wake, ulimi wake safi Kwa kutotukana, kwa kutovundia heshima za wenzake. Tumbo lake akutane na Mungu tumbo ndera na mali ya watu. Tumbo ndera, sio tumbo umetakana kwa mali ya watu. Hatari. Kubali ukutane na Mwenyezi Mungu na wewe hali ya tumbo ndera, yani tumbo zimeambata, hujala mali ya mtu, hukushiba na haki za watu. Lakini hatari, wewe wenda kuzikwa na matumbo yameyaa haki za watu, wenda kuzikwa na mikono ume pakazika kwa damu za watu, na ulimi chapa chapa kwa kuvundia heshima za watu. Ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi dini yetu, tuhifadhie ibada zetu, atutakabalie mema yetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa nimeambiwa nifupilize, kutakuwa na masala baadaye insha Allah taala. Kwa hiyo kwa kufuata maoni na amri za wazee wetu, hapa tutakoma inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naona Ustadh Hussein leo watu wanaotamani sana. La, uko sawa, bismillah. Kinguvu. Hata kama dakika 5. Ustadh,
Na
mimi umamrisha na hata kumamrisha wewe labda.
nena tusikie sauti yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin ashrafil arabi wal ajamin wa ala alihi alladhina tamassaku bidinihi ila yaumil fawzi wan naim wa ashabihi alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakuna cha kuongezea isipokuwa ni kuyafahamu haya ambayo kwamba tulioelezwa, ni kwa sababu moyo wa mwanadamu siku zote unakutangamanisha mazuri na maovu, na Mtume ndivyo alivyotuambia kwamba innal quluba tasda kama yasdau alhadid, siku zote moyo wa binadamu ni kama chuma, na chuma chaingia kutu, na chuma ukitaka kukitoa kutu ni kutumia ile ala yake ya kutolea kutu DW. Lakini moyo ukitaka kukatua, akatwambia ni dhikrullahi wa tilawatul Quran, zitu ambazo kwamba zenye kunufaisha moyo wa binadamu ni kusoma utawi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa tilawatul Quran, na kusoma Qur'ani, kwa sababu moyo wa binadamu umepewa nafasi ya kuingia kila kitu, na ndio utaona akili kazi yake ni kuhukumu, lakini baada ya akili kuhukumu pia akili kama ile haifanyi kazi kutoa maamuzi, ule ule moyo waweza ukatoa maamuzi. Utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi ambazo kwamba ameeleza katika Qur'ani, alahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu sisi tunaona kwamba akili ya binadamu ndio akili ambayo kwamba yenye kujaji mambo, lakini wenyewe wataalamu wakwambia kwamba hunu moyo ndio kila kitu, bali wasaidiana na akili, kwa sababu wewe waweza ukaona kwamba hiki kitu moyo umekubali si kizuri, umeona moyo umekitia katika akili, moyo umekibeba na akili ikakiona kwamba kitu ambacho kimewekwa hapa hakikubaliani, lakini ukarudi ukafanya. Sasa kwa hayo ikabidi kuwe kuna mambo fulani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ili iwe ni kinga ya hunu moyo kukubali kutofanya mabaya. Na ndio hata wanazuoni wetu watuambia kuna kitu kinamkuliwa al-insaniyatu wa tadayun, kwa sababu binadamu siku zote, wewe mwili, hii rimba lako la mwili ndio mwanadamu, lakini wewe huwezi kuwa ni mwanadamu mpaka uwe na al-insania, uwe na kitu binadamu. Na ubinadamu ni mambo ambayo kwamba yaweza kufanya wewe mpaka uwe binadamu. Nayo ni yapi? Kusoma Qur'ani ili moyo wako utakasike, kufanya amali njema ili moyo utakasike, kwa sababu dini peke yake haitoshi kuwa na dini peke yake, kwa sababu dini tumeambiwa ni kama mfano wa maziwa. Mfano waweza ukashangaa ukaona kwamba mimi haya maziwa haya nimeatia katika chombo changu ambacho kwamba ni kizuri, lakini huwa vipi maziwa kama yale yakawa atafanya nini? Yatakatika. Ni kwa sababu hakuna shaka kwa ile maziwa. Maziwa ni mazuri na ni meupe na ni baridi na ni mazuri, Lakini kilofanya kiharibu ile dini yako ambayo kwamba ni nyeupe si maziwa yenyewe, kwa sababu dini siku zote yabaki kuwa ni safi. Lakini kilofanya haribu ni zile akhlaki ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwekea na kuwa na akhlaki kama hizo. Na ndio utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya ndoa alieleza, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Siku zote wakati mtakapomridhia mtu dini yake na tabia zake, waweza ukanena mbona maneno kama haya, kwani hiyo dini si ndio hiyo hiyo tabia? Ama tabia si ndio hiyo dini? Lakini kwa sababu kuna zitu za fasiri, mtu yoyote ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu swali na huku tezateza na ndevu zake na mikono, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanaye, lau kama ingekuwa moyo wake ungenyenyekea, basi nguo zake zimenyenyekea. Sasa kuna baadhi ya mambo yamdhihirisha huyu mwanadamu kumfanya ni mzuri ama si mzuri. Sasa wakati unapotea maziwa yako kwenye chombo na maziwa kama yale yakawa yatakuwa yenye katika, huwezi kulaumu maziwa kwamba si mazuri, bali ni kile chombo kile tulio maziwa ndani kulikuwa kuna ndimu, kuna ukwayu, kuna kila kitu. Sasa mwanzo ukiwa na dini yatakana uwe na zile akhlaki ambazo kwamba zenye kusafisha ile dini yako. Sasa moyo wa binadamu umeumbwa kinamna hii ni kwa sababu binadamu yote lazima awe apata chakula cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chenye kumtahirisha. Na hakuna chenye kumtahirisha mtu kama haya madarasa ambayo kwamba tuyasikia alhamdulillah kwa Ramadhani mzima na sita ambayo kwamba tumeweza kufika hapa. Lakini almuhimu ni kwamba ujumbe kama huu tukitoka nao hapa, hata kama ni hatua moja tuweze kutekeleza nyumbani. Shida yetu sisi mara nyingi kama tunavyozungumza Ustadh Talib, mara nyingi mwalimu wetu akitueleza kwamba yale tunaelezea watu wabakia kuwa nayo, na pengine wao na mimi asante ni kama hili tanufaisha nini? Wenyewe Arabu kwamba alkalimatu la tadhi, le mwambo kwamba amelisikia, ukaenda nyumbani fanya kama kuwatolea zisu watu nyumbani, lakini watakuwa ni wenye kushika. Allahumma jalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.